Mtazamaji wa Global TV, hii ni Global Jamii. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawafikia Watanzania wote wenye changamoto na matatizo mbalimbali. Na leo tupo Yombo Kilakala hapa jijini Dar es Salaam, na tupo nyumbani kwa binti Adelina ambaye anasumbuliwa na nyonga, hali ambayo imepelekea mguu wake kuwa mfupi kwa muda wa miaka 6 mpaka sasa hivi. Global TV tumefika hapa ili tuweze kufahamu nini chanzo cha yote hayo ambayo yanamsumbua sasa hivi Adelina. Mimi naitwa Ana Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Kamonga. Karibu sana, na hapa nyuma yangu kama ambavyo unaona mlango ni nyumbani kwa kina Adelina. Karibu sana. Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo nilikujuza hapo awali, tayari niko na Adelina ambaye anasumbuliwa na nyonga kwa muda mrefu mpaka sasa hivi. Lakini pia ni tatizo ambalo limepelekea ameshindwa kusimama wala kukaa. Amelala kitandani kwa muda wa miaka 6. Labda tueleze chanzo kilikuwa nini mpaka kufikia katika hali hii, ili wewe mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi uweze kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Habari yako Adelina?
Salama,
Niambie, unaendeleaje?
bado naumwa, nyonga inanisumbua sana.
Na ilikuwaje mpaka ukajikuta katika hali?
Mguu ulikuwa unaanza kuniuma, ukaniuma, nyonga ikawa inaniuma. Basi hivyo niuma kwanza mwaka 2003 niliumwa mguu, ukaja nikafanywa operation ukatulia, nikatembea tembea. Baada miaka michache ilipofika mwaka 2013 nikaanza tena kuumwa mguu, ndio umenifikia hadi hatua hii leo. Sitembei, siendi chooni, sifanyi chochote wala kugeuka nashindwa.
Na mpaka sasa hivi umeshapata matibabu yoyote?
Sijapata matibabu yoyote. Baba na mama wakanichukua wakanipeleka Muhimbili. Walivyonipeleka Muhimbili nikapigwa x-ray, nikaambiwa wewe ukawa una uvimbe, lakini kwa kweli sikupata majibu yoyote wala sikupata kipimo chochote kutokana na babangu kutokuwa na pesa za kufanya vipimo wala matibabu.
Na umesema kwamba ulianza mguu wa kwanza, baadaye ukaja mguu mwingine. Labda huo mguu wa kwanza ulianzaje?
Mguu nao ulianza kuniuma nyonga. Nyonga ilikuwa inaniuma, ukaja ukadakia mwingine, nikafanywa operation hiyo nilishasema awali. Mara pili nika nimekaa, ukaanza na kuniuma ule mguu tena, ule ambao uliniuma mara kwanza afu ukanyamaza. Nikaumwa mguu ukawa unakonda, unaokonda hadi kufikia hatua hii. Lakini mimi mwenyewe sikujua kuwa nimelemaa. Sasa mwaka 2014 nilivyorudi hapa, nikamwambia baba, kumbe mimi nimelemaa. Basi ndo hivyo. Pamoja nimelemaa, lakini pia maumivu kwenye nyonga, siwezi kugeuka, siwezi kufanya chochote mimi.
Pole sana.
Na siku ya ngapi hata maji kuoga siogi, sisigeuki, sifanyi kitu chochote, nateseka mimi.
Pole Adelina. Labda nini ombi lako kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi katika kipindi hiki cha Global Jamii kupitia Global TV? Nini ombi lako kwa Watanzania?
Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu wataiguswa wanisaidie, hata mtu akijitolea Anipeleke hospitali nikafanyiwe uchunguzi wa kina, vipimo, nipate matibabu, labda hata kama nikichapia, lakini nisimame mwenyewe, nitembee, nichunguze kitu gani kinachoniuma kwenye nyonga yangu. Nyonga inaniuma kwa kweli.
Na kuna dawa zozote ambazo unatumia labda kwa sasa hivi?
Hapana, situmii dawa yoyote. Kutokana hapo awali nilitumia sana diklopa za maumivu. Watu wakaniambia diklopa sio nzuri, nimeachana nazo hata niwe na maumivu kiasi gani, simezi diklopa wala dawa yoyote.
Kwa hiyo ni muda gani ambao nyonga huwa inauma au ni wakati wote?
Wote tu, yani wakati wowote, wiki hii ndo kabisa, hata sikunyanyuka kabisa, hata kukaa na kula huku nimelala wiki hii nashindwa hata kunyanyuka kabisa. Nashindwa kufanya chochote mimi. Sinyanyuki, sifanyi chochote, sigeuki usiku. Saa ingine nikitaka kukojoa mikojo inanimwagika kwenye godoro.
Na hapa unaishi na nani?
Na mamangu na babangu mzazi.
Na hali hii imekukuta una muda gani mpaka sasa hivi?
Miaka 6 sasa nipo kitandani.
Pole sana.
Asante.
Ulikuwa na ndoto gani katika maisha yako?
Mimi kwa kweli nilikuwa msusi na suka suka, nikawa na plani hapo awali naweza nikaenda VETA nikajiongezea ujuzi ili nifanye maisha yangu, lakini ndoto zangu zikakatikia hapo. Leo hii niko katika hali bwana mwandishi wa habari, nateseka. Naomba wanisaidie Watanzania wenzangu nipate matibabu, kwa sababu nikienda kufanya uchunguzi nikigundulika na kitu gani nitajua mwafaka.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia, basi tuna kila sababu ya kumsaidia ili kuweza kurudisha furaha yake tena, lakini pia kuweza kurudisha ile ndoto yake ambayo amekuwa akiitafuta kwa muda mrefu sana. Amelala kitandani kwa muda wa miaka 6. Tatizo kubwa ni nyonga, hawezi kusimama, hawezi kutembea, hawezi kugeuka. Mtazamaji wa Global TV, niko na mama mzazi wa Adelina ambaye ndiye anamlea na anaishi naye hapa nyumbani. Heshima yako mama.
Asante mwanangu, asante na shukuruni jamani kunitembelea mimi hapa kuja kumwangalia mwanangu jinsi anavyoteseka.
Pole mama. Pole mamangu.
Unaona, mmeacha kazi zenu, mmekuja huku mbali kumfuatilia Adelina ambao mimi ni mama yake mzazi, na pata na uchungu. Mwanangu Adelina anateseka mwaka wa 6.
Mama, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo katika kumlea Adelina?
Ni changamoto kubwa kiasi kwamba ni mbebe, hawezi kujimudu kwenda kuchuchumaa chooni, ni mkinge haja ndogo, ni mkinge haja kubwa, kina mahitaji yote, maji ya kunywa, nimtengee kila kitu, nimfulie. Ni changamoto kubwa, nashindwa hata kulala usiku, anakesha na maumivu. Mwaka huu wa 6
Mama, mlishajaribu labda kufuatilia namna ya kuweza kupata matibabu, ilikuwaje?
tulifuatilia hospitali Muhimbili bila mafanikio, tukarudi tukaishi, baki tumeishi hapa nyumbani. Ndio kuna kipindi kilikuja hapo watangazaji, waandishi wa habari wakaja kumchukua kwenye TV, kutoka kwenye magazeti, lakini bila mafanikio.
Sawa mama, Adelina ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wa 5, lakini nilizaa mapacha, sasa nikawa na watoto 7. Mtoto wa mwisho yule ambaye alikuja kumpokea kule kituoni ni mwanangu wa mwisho yule.
Mama, nini ombi lako kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV?
Ombi langu kubwa ni msaada matibabu mwanangu. Watanzania wanayeguswa na matatizo ya Adelina, Naomba msaada mkubwa matibabu, ili wapeleke hospitali wakachunguze zaidi nini kinachomsumbua Adelina, kwa sababu Adelina huyu hajapata ajali, Adelina huyu hajaanguka, ghafla tu nyonga imekunja. Kwa hiyo mimi nachoomba, sina uwezo kama mnavyoniona hapa, maisha nayoishi. Naomba Watanzania wenzangu, ikiwa Makonda hata Magufuli wote, naomba msaada mimi, wamsaidie huyu kijana. Leo mimi niko hai, nitapokufa huyu binti yangu atamwangalia nani katika familia hii duni? Haina uwezo wowote ule.
Mtazamaji, kutoa ni moyo na si utajiri. Tumsaidie Adelina ili aweze kuwa kama Watanzania wengine kama alivyo mimi na wewe. Hapo chini unaweza kuwasiliana na Adelina, lakini pia unaweza kumchangia chochote ili aweze kupata matibabu. Mimi naitwa Anna Mbawala. Asante sana Kamonga kwa ajili ya picha nzuri ambazo umepiga. Nikutakie siku njema kwa niaba ya timu nzima ya
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.